Yo, what's popping on? Bana, get you know kwamba Harmonize Ijumaa hii anatarajia kuachia ngoma nyingine mpya kabisa kwenye masikio ya mashabiki zake. So Harmonize tukumbuke kwamba siku chache tu nyuma hapa aliweza kuachia ngoma mbili kwa mpigo, nikiwa namaanisha ile ngoma ya Nitaubeba pamoja na Ameloa. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri ile kinomanoma. Hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii na digital platform zote, basi huwezi kumkosa kwenye top 10. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuwasanua mashabiki zake kwamba Ijumaa anaweza akaachia mkwaju mwingine. Sasa mbali na kuachia mkwaju mwingine, maswali yameweza kuwa mengi kwamba ni ngoma ipi, kwa sababu siku ya jana aliweza kushare baadhi ya majina ya wasanii mbalimbali wakubwa na kuonyesha kuwashukuru. Ni kitu ambacho kimechukuliwa kwamba tayari ameweza kuhusika kufanya nao collab, na moja kati ya wasanii hao alikuwepo ni Connection ambaye ngoma ambayo inasadikika amerekodi naye inaitwa Weed Language, lakini kuna Mayorkun kutokea Nigeria, ngoma inafahamika kama First Love. NSG Music, hawa jamaa wamerekodi naye ngoma inafahamika kama Drive, lakini kuna Ntushigazi kutokea South Africa, ngoma inafahamika kama Too Much. Kidesign fulani hivi kama Harmonize bado ana hasira na msongo mkubwa kwenye game ya Bongo Flava, anataka achie ngoma nyingine. So you can imagine ngoma ambazo bado zipo hawajazisahau mashabiki zake, anataka waongezee dozi nyingine. So tuendelee kusubiria, alafu tusikilizie Ijumaa atatoa ngoma gani, na nitakusogezea hiyo story hapa hapa kukupa update zote ambazo zina trend. Nikusii tu usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania.